Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Itikadi za chama hawana, na tuko makini sana katika eneo hilo. Sasa tuende kwa mzee wa daa mpya.
Mimi naitwa John, natokea Dar na maswali mawili.
Sawa sawa.
Swali la kwanza, umesema kwamba serikali iliamua kununua korosho kwa ajili ya kulinda heshima yake na heshima ya wananchi waliopiga kura.
Ndio.
Lakini taarifa za Benki Kuu zinasema maamuzi tu ya serikali kununua korosho yamesababisha mauzo ya nje ya bidhaa za Tanzania kushuka kwa takriban dola milioni 500. Hiyo taarifa ya Benki Kuu. Huoni kwamba maamuzi ya serikali hii, maamuzi ya kununua korosho yalifanywa kwa jaziba kiasi kwamba yamepelekea mdororo wa mauzo ya ulali wa mauzo ya mauzo ghafi kwa nje ya nchi? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, kwenye hiyo hiyo sakata la korosho, ulipokwenda Mtwara ulikemea sana wabunge wa Chama cha Mapinduzi kuinanga serikali kuhusu sakata la korosho, kwamba ulisema serikali ilifanya vile kuokoa wananchi, lakini kuna wabunge wanaonekana wananongwa, wanaonekana hawaridhiki na maamuzi yaliyofanyika na serikali. Huoni kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kinataka kuwaziba mdomo wabunge wake wanaokuwa wamepewa dhamana na wananchi kuwasemea ndani ya bunge?
Kiswahili hiki ukifahamu vizuri. Korosho sio sakata. Sakata ni janga, balaa, jambo linaloleta matatizo makubwa katika nchi. Korosho sio sakata. Korosho ni fursa. Nataka ifahamike, na ndio maana nilitoa usuli wa nini korosho kimetokea. La kwanza nilieleza unyonyaji katika mfumo mzima wa biashara ya korosho. Bei 4500, bei wananunua kwetu 1500. Hilo halikubaliki. Tukasema kama hamnunui kwa 3300 tutanunua wenyewe. Na mfumo wa biashara ya kimataifa haujawahi kuwa wa haki. Na ndio maana viongozi kama ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambao wamejitoa kusimamia jambo hili wanapaswa kuungwa mkono kweli kweli. Tulipowaambia nunueni kwa 3300 ambayo ni bei ya haki, wakakataa. Ndipo tumechukua uamuzi wa kuinunua wenyewe. Na huu uamuzi sio mpya kwetu sisi. Mfano mzuri ni Magharibi. Wakulima wao wanapopata madhila, wanapotaka kuonewa, serikali huingilia kati. Bado hakijapotea kitu kwa sababu korosho tunayo na inatafutiwa bei na wanunuzi kuiuza. Ikiuzwa mambo yote yatakuwa sawa sawa. Isipouzwa tutakuwa tumesimama upande mzuri kulinda heshima ya taifa letu. Swali la pili, kwamba wako wabunge ambao nimeita wananongwa. Ndio, watu wasiokuwa wanaishi katika utaratibu ni watu wananongwa. Tunachokisema sisi, chama chetu kina utaratibu kwa mujibu wa katiba. Mambo yetu yote tunayazungumza humu ndani. Tuna kitu kinaitwa kamati ya wabunge ya Chama cha Mapinduzi, ina kanuni. Kanuni ya kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wawakilishi na madiwani. Mambo yote kabla hatujayajadili tunayazungumza humu. Sasa haiwezekani mtu asizungumze humu ndani mambo akaenda kuibuka na lake jambo kana kwamba chama chetu holela. Hatuendi hivyo. Chama chetu sisi kina nidhamu na kitu kinaitwa nidhamu au Kiingereza party discipline, kwamba unazungumza mambo yale ambayo, sema maneno ya watu, lakini tambua jitihada ambazo tumeziweka kwa watu hao hao. Ukiwa umekomalia lako jambo ambalo tukilipima halina mashiko kwa umma, we unanongwa. Na ukiwa unanongwa unachelewesha kazi ya CCM kuleta maendeleo kwa watu. Na nini kinafuata? Tutakapokaa kwenye vikao, hata mimi nakaa kwenye vikao, tutasema huyu mtu bila sababu za msingi wala si kwa maslahi ya wananchi, mtu ananongwa. Huenda alikuwa na maslahi yake binafsi kwenye mfumo wa kinyonyaji uliokuwa unagandamiza wakulima wetu. Sasa chama chetu sisi imani yake ya kwanza inasema binadamu wote ni sawa, na lakini zaidi ya yote tunasema kweli daima, fitina kwetu ni mwiko. Nidhamu ya chama ndio msingi wa umadhubuti wa chama chetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.